Ukatili. Ukatili ni tabia ya ukosefu wa huruma. Mtu ambaye hana huruma, huyo ni katili. Ukatili unatokana na moyo mgumu kiasi cha kuweza kutekeleza mauaji au kuleta hasara na mateso kwa watu wengine. Mtu ambaye ana ukatili hana huruma na wewe. Ukatili wa Sagilu unabainika pale anapoagiza maziwa ya watoto yenye sumu bila kujali maisha yao. Sagilu pia anapovunja ndoa ya wengine anaendeleza ukatili. Anaendeleza maudhui ya ukatili huyu Sagilu pale anapomtesa Mangwasha kimawazo huku akihatarisha ndoa yake kwa kutumia pesa kumlewesha Mrima hadi akawa mlevi chakari na mwishowe kuachishwa kazi. Sagilu anaendeleza maudhui ya ukatili anapompokonya mwanawe mpenzi wake na hivyo kuvunja uchumba wao. Ukatili wa yake hali ya juu. Ni ukatili sana kwake Sagilu kushiriki katika kupanga njama ya kuwachomea Waketwa makazi yao ili yeye na jamaa ya Mtemi wafaidi kisiasa. Ukatili unaendelezwa pia na Mtemi Lesulia pale anapowadhulumu raia wake kupitia kwa vitendo vya kikatili ili kujinufaisha kisiasa. Ukatili wa kwanza alifanya ni ule kuwachomea nyumba Waketwa, kwa sababu nyumba zikichomwa lengo lake ilikuwa ni kwamba Waketwa watawanyike, asipate upinzani mkubwa katika eneo bunge la Matango. Anampangia Lonare mauti kwa sababu ya siasa. Ukatili huo. Ukatili wa serikali pia wa Mtemi Lesulia unabainika pale yeye na wenzake wanaposhindwa kesi ya ardhi ya Matango. Walifanya nini? Tunawaona hakimu akinyang'anywa leseni ya wanasheria hata kushushwa madaraka bila kuzingatia haki na ushahidi uliowasilishwa mahakamani. Yule mwanasheria ambaye alikata kesi siku hiyo alishushwa, alinyang'anywa leseni ya wanasheria. Na ukumbuke Mafamba yeye alifutwa kazi. Huo ni ukatili. Kauli ya Mtemi Lesulia kwamba wale panya wamesharudi katika makao yao inaonyesha ukatili wake kwa wenyeji wa Matango. Kuita watu panya, huo ni ukatili. Na wewe ndio mtemi wa nchi, ni ukatili huo. Maudhui ya ukatili yanaonekana wakati wa uchaguzi wa mchujo. Tunapomuona mtemi akiwapa vijana pesa na kuwaamuru waharibu zoezi hilo ili mwishowe yeye na Sagilu wapate kuwashinda wapinzani wao. Ukatili huo. Hakujali iwapo vijana hao wangeuliwa na askari walinda usalama wala kujali rai za mwanawe Ngoswe. Hakujali. Mtemi Lesulia anaendeleza maudhui ya ukatili pia pale anapohusika katika kutoweka kwa Lonare siku chache kabla ya uchaguzi mkuu. Anafanya hivyo ili yeye abahatike kushinda kiti cha mtemi wa Matuo moja kwa moja bila upinzani. Huo ni ukatili. Maudhui ya ukatili yanaonekana pia. Maudhui ya ukatili yanaonekana kupitia kwa Sihaba pale anaposhirikiana na Sagilu kuwachomea Waketwa nyumba zao. Ni ukatili pia kwa Sihaba kusimamia ujenzi wa ua katika makazi ya Waketwa, ili hali anajua vyema kwamba kitendo kile kilikuwa cha ukatili na shamba Halikuwa la Sagilu wala la serikali. Ni ukatili Sihapa anapowapelekea Mrima na Mangwasha zawadi ya harusi akiwa na lengo la kuwaangamiza. Ni ukatili pia Sihapa kuanzisha makao ya Red Beads Lodgings ili kuwajuza wasichana wadogo kwa wanaume. Ukatili huo. Kujinufaisha kwake kutokana na biashara hiyo haramu ni ukatili anawatendea watoto, ni ukatili anaowatendea watoto, kwani hakujali maisha yao ya baadaye.